Nguvu ya imani.
Ukisoma Biblia anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hata ukitafuta ulinzi hauko kwa njia ya mapanga, hata kama wao. Ndio maana Biblia inasema wao wanataja magari, wao wanataja farasi, wao wanataja vipembe, wao wanataja Illuminati, wao wanataja Freemason. Sisi, mimi na wewe, tunataja jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anaitwa power. Yani Sara kwa kawaida ya wanawake tumbo lilikuwa limekufa. Kwa kawaida ya wanawake tumbo lilikuwa limebaki peke yake, halina mayai tena. Lakini ngoja nikwambie, kuna power iko kwenye imani. Biblia inasema Sara mwenyewe ukiwa umri wake umepita, yani vile vipimo vilisema haiwezekani tena huyu kukonsida akawa mjamzito, lakini power inayotokana na imani ikamwezesha kupata ujauzito. Inawezekana uko hapa, haiwezekani tena wewe kupona, lakini ngoja nikwambie, iko power inayotokana na imani, iko power inayotokana na imani ya kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema power. Mungu akupe ushuhuda. Sema amen. Sema amen.
Imani ni kitu cha ajabu sana. Sema imani ni kitu cha ajabu. Mwambie tena jirani yako, imani ni kitu cha ajabu.
Yaani tumbo limekufa na watu wanajua haji kuzaa tena. Kama ni maneno mabaya wamempa na sababu wanazo, lakini nini nikwambie, kuna nguvu ilisalia inaitwa imani. Na ndio maana tukisoma Biblia anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hata ukitafuta ulinzi hauko kwa njia ya mapanga, hata kama wao. Ndio maana Biblia inasema wao wanataja magari, wao wanataja farasi, wao wanataja vipembe, wao wanataja Illuminati, wao wanataja Freemason. Sisi, mimi na wewe, tunataja jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anaitwa power.